Leo tunayo furaha ya kuzindua awamu ya pili ya mradi wa kituo cha umahiri cha Afrika Mashariki cha sayansi ya magonjwa ya moyo na mishipa ya damu, yaani the launching of phase 2 of the East African Center of Excellence for Cardiovascular Sciences. Kituo hiki cha umahiri kilicho chini ya Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi cha Muhimbili ni moja kati ya miradi mikubwa na kielelezo ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ya umahiri katika ujuzi na elimu ya juu katika biomedical sciences. It is a flagship initiative under the East African Community's Centers of Excellence for Skills and Tertiary Education in Biomedical Sciences. Vituo vingine vya umahiri katika utaratibu huu ni pamoja na East African Center of Excellence for Nephrology and Urology kipo Kenya, the East African Center for Excellence for Cardiovascular Sciences ambacho ndio hiki hapa tunaingia awamu ya pili, the East African Center for Excellence for Oncology kiko Uganda, East African Center for Excellence in Biomedical Engineering, E-Health and Health Rehabilitation kiko Rwanda, the East African Center of Excellence for Vaccines, Immunization and Health Supply Chain Management nacho kiko Rwanda, na the East African Center for Excellence for Nutritional Sciences ambacho kiko Burundi. Kwa hiki ni moja kati ya chain ya vituo hivi vya umahiri katika Afrika ya Mashariki. Viko vingine vitatu vinakuja katika eneo letu la Afrika Mashariki, navyo ni the East African Center of Excellence for Virology ambacho kitakuwa Uganda, lakini katika hivyo vitatu viwili vinakuja Tanzania ambavyo ni the East African Center of Excellence for Transplant and Hematological Science ambacho kitakuwa Benjamin Mkapa wakishirikiana na UDOM, na the East African Center of Excellence for Oral Health Sciences, United Republic of Tanzania, MUHAS again. Kwa MUHAS mtakuwa na viwili. Na hiki ndicho hiki na cha Benjamin ndio tulikuwa na mjadala mrefu katika community ya Afrika Mashariki, lakini baadaye kimepita na kazi itaanza. Vituo hivi vya umahiri vinaanzishwa kwa utaratibu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na kupata fedha kupitia mikopo ya gharama nafuu ya Benki ya Maendeleo ya Afrika, yaani the African Development Bank, AFDB. Kituo hiki cha umahiri cha sayansi ya moyo na mishipa ya damu hapa Mloganzila kiko chini ya Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi cha Muhimbili, lakini ni kwa ajili ya Afrika Mashariki kwa ujumla. Hiki ni kituo ambacho kitanufaisha sio tu Tanzania bali nchi zote za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Hata nchi zilizo nje ya Jumuiya ya Afrika Mashariki zitanufaika pia na kituo hiki cha umahiri. Pamoja na utoaji wa huduma bora za afya kupitia tafiti, mafunzo na tiba, kituo hiki kitaongeza idadi ya watalii wanaokuja nchini kwa ajili ya tiba, yaani medical tourism. Tunazindua awamu ya pili ya kituo hiki cha umahiri kwa sababu awamu ya kwanza imekamilika vizuri. Awamu ya kwanza ilijumuisha ujenzi wa jengo la kisasa la kufundisha lenye maabara, maktaba, studio za masomo, kituo cha mazoezi, kumbi 8 za mihadhara na huu ukumbi wa kisasa tuliopo hapa sasa. Pia mafunzo ya kitaaluma kwa jumla ya wahadhiri na wataalamu wa afya 38 wa MUHAS na taasisi washirika yaliyofanyika nchi mbalimbali duniani. Zaidi ya hapo, uanzishaji wa programu 5 za shahada ya uzamili na stashahada katika fani mbalimbali zinazohusiana na magonjwa ya moyo. Na zaidi ya hapo, tafiti zinazolenga kutambua ukubwa wa vyanzo vya changamoto za magonjwa ya moyo na mishipa ya damu nchini Tanzania na ukanda wa Afrika. Awamu ya kwanza imetekelezwa vizuri sana, ndio maana tumefanikiwa kuanzisha awamu ya pili. Napongeza sana Uongozi wa Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi cha Muhimbili kwa utekelezaji mzuri sana wa awamu ya kwanza ya mradi huu. Heko Chuo Kikuu Muhimbili. Awamu ya pili ambayo tunaizindua leo ni matokeo ya maandalizi mazuri ya maandiko yenye mapendekezo ya mradi na utekelezaji mzuri ulioshawishi nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki na African Development Bank kukubali utekelezaji huu wa awamu ya pili. Hii ni kazi nzuri ya chuo kikuu hiki kwa kushirikiana na Wizara ya Afya na Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika ya Mashariki pamoja na Wizara Mama ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Na yote hayo yamewezekana kwa sababu ya uongozi wa Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, hasa kwa msukumo wake mkubwa anaotoa katika nyanja za afya na elimu pamoja na diplomasia iliyowezesha sisi kuweza kuibuka na miradi hii kupitia Jumuiya ya Afrika Mashariki. Narudia tena, kinyang'anyiro kilikuwa sio rahisi. Senguye, wewe utakuwa unafahamu, sijui nani mwingine tulikuwa naye siku ile. Profesa Msofe alikuwa Profesa Mushi. Ilibidi tu, lakini tuishie hapo hapo. Kwa hiyo si rahisi kupata, lakini kwa sababu ya diplomasia nzuri ya nchi yetu, lakini msisitizo mkubwa sana na tumesikia hapa ambao rais wetu ameweka katika afya, na mambo ni vizuri tukayazungumza. Maana ukiona vyaelea vimeundwa. Uwekezaji mkubwa sana katika afya uliofanywa na serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, pamoja na katika elimu vile vile. Na maua yote mlionipa nayapokea, naringa nayo, nitatamba nayo, lakini mageuzi yaliyofanyika katika elimu, na mnafahamu ilikuwa ni ahadi ya rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan wakati anahutubia Bunge tarehe 22 mwezi wa 4 2021. Mimi nilikuwa wala sio waziri wa elimu. Alitoa ahadi kwa Tanzania, mwelekeo wa elimu Tanzania utakuwaje na nini kitafanyika. Na kazi hiyo ilianza chini ya mtangulizi wangu Mheshimiwa Profesa Joyce Ndalichako. Aliniachia kijiti, tumeendeleza. Sijakataa maua lakini nimeyapokea. Lakini maua mengi tumpelekee rais wetu kwa kazi nzuri. Na hiki tunachokiona hapa kwa hakika ni mwendelezo wa mambo makubwa yanayofanywa na serikali ya awamu ya sita, na tumpongeze sana rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Leo tunazindua awamu ya pili ya mradi huu ambao unatarajiwa kugharimu takriban dola za Kimarekani milioni 83 ambazo ni takriban shilingi za Kitanzania bilioni 224. Awamu hii inalenga kujenga hospitali ya kisasa kama tulivyoambiwa ya magonjwa ya moyo hapa Mloganzila, karibu kabisa na jengo hili la awali la kituo hiki. Hospitali hii si tu itakuwa ya kisasa bali ni muhimu kwa wakati huu ambapo, na tumeambiwa, narudia tu yale ambayo yamesemwa, magonjwa ya moyo na mishipa ya damu yanachangia zaidi ya asilimia 37 ya vifo vinavyotarajiwa katika nchi za uchumi wa kati na uchumi wa chini. Afrika chini ya jangwa la Sahara ina mtaalamu mmoja wa upasuaji wa moyo kwa kila watu milioni 25 ikilinganishwa na mtaalamu mmoja kwa watu milioni 1.6 duniani kwa wastani. Na Tanzania ina kituo kimoja tu kikubwa cha magonjwa ya moyo kwa watu zaidi ya milioni 60 anachokiongoza kwa ufanisi mkubwa sana Dr. Kisenge, na nafurahi sana uko na sisi hapa, na sisi wote ambao tumewahi kuuguza ni mashuhuda wa kazi nzuri mnayofanya, wewe na Kisenge mwingine na wote mlioko hapa, hata balozi na madaktari wote mlioko hapa. Hivyo kuanzishwa kwa kituo hiki katika kampasi ya Mloganzila ni fursa ya kuimarisha huduma kwa wananchi, kukuza ujuzi wa wataalamu wetu na kupunguza utegemezi wa matibabu ya gharama nje ya nchi. Pia kituo hiki kitakuwa kitovu cha utalii wa tiba, medical tourism, na hivyo kuingiza fedha za kigeni hapa nchini. Wizara yetu ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa kupitia MUHAS na kwa kushirikiana na wadau wote itajidhatiti kuhakikisha kuwa mitaala zaidi inaandaliwa kwa ajili ya kuzalisha wataalamu wapya kila mwaka. Ushirikiano wa kikanda na kimataifa unaimarishwa katika kufundisha, kufanya utafiti na kutoa huduma, na mazingira ya kujifunzia na kufanya kazi yanaboreshwa ili kuwavutia wataalamu waliopo ndani na nje ya nchi. Na hapa labda niongeze kitu kimoja. Chuo Kikuu Of course, mnafanya MUHAS ndio mnaongoza katika utafiti na mnafahamu hilo. Mnaongoza katika vyuo na sio Tanzania tu, katika ukanda huu na katika Afrika mko katika vyuo mnaofanya vizuri sana. Lakini pamoja na utafiti, vyuo vikuu ni vizuri kuhakikisha kwamba vina ushirikiano na wataalamu na wahadhiri kutoka nchi mbalimbali. Kumekuaga na mimi nimekaa chuo kikuu nimeona na ile kusema kwamba huyu profesa anakuja anachukua nafasi ya watu wetu. Ukipata profesa mzuri kutoka nje anakuja kukaa hapa kwa muda, aje anataka ajira, tufanye mpango aajiriwe, kwa sababu unaweza ukashangaa kwa attitude ambayo tulikuwa tumesha develop, ilikuwa ni vigumu sana kumchukua daktari kutoka hospitali ya Apollo India aje atibu hapa. Tunasema anachukua nafasi ya watu wetu, lakini tunatumia dola nyingi kumchukua mgonjwa hapa akatibiwe na huyo daktari kule India, na akiomba kazi hapa anaambiwa alipe dola ili aweze kufanya kazi ya kutibu Watanzania. Kwa vyuo vikuu, mwelekeo wetu lazima uwe ni ushirikiano, kuwa na maprofesa kutoka sehemu mbalimbali. Kituo hiki cha umahiri ni cha kanda. Mkipata mtu mahiri na mzuri kuja hapa, lazima tutampigania aje afanye kazi yake hapa, na sisi tungependa watu wetu wachukue na sabatiko waende nchi nyingine wakaangalie shughuli ambazo zinafanyika. Na nimetembelea maonyesho, nimeona kazi inayofanyika na chuo kikuu hiki cha Muhimbili, na niseme kwa sababu najua iko recorded, kwa kweli mnafanya kazi nzuri sana. Wakati natembea, Vice Chancellor alikuwa anaangalia saa, anajaribu kuniburuza kwamba tuende na muda, na mimi nilikuwa nang'ang'ania sitaki kuondoka. Nimeona mambo ambayo pamoja na kwamba nimekuja hapa mara nyingi, ndio mara ya kwanza kuyaona. Madaktari wetu wamejifunza. Yule daktari anaitwa nani sikumbuki jina, yeye kajifunza udaktari, ni medical doctor, lakini akawa anajifunza vile vile mambo Saguda yuko wapi? Yuko hapa? Huyu hapa. Anajifunza vile vile mambo ya kompyuta, nadhani ndio data science hayo, sijui nini, machine learning, amejifunza akili unde, na vile vile amedevelop utaratibu na kushirikiana na wenzake ambao unasaidia kuongeza ufanisi katika tiba. Sio yeye tu, nimemsingo yeye mwenyewe mmoja hapa. Tumeona kazi nzuri sana ambayo chuo kikuu hiki kinafanya. Nasema tena heko heko MUHAS kwa kazi nzuri sana mnafanya kwenye utafiti. Kazi nzuri hii ambayo nimeiona, tutapenda ieleweke na ifahamike zaidi. Tumekubaliana na Profesa Msofe ambaye ni mkurugenzi wa elimu ya juu na mwakilishi wa katibu mkuu hapa, tufanye utaratibu, mje muonyeshe kazi mnazozifanya kwa management nzima ya wizara, na ikiwezekana wakati kabla bunge halijavunjwa kuonyesha kwa wabunge wetu, kwa sababu tungependa budget inayokuja hapa iongezeke ili mfanye tafiti zitakazookoa, endelea kuokoa maisha ya watu. Tumeona katika vitu vingine ambavyo mmevifanya hapa, mnafanya utafiti kuhusu dawa ya tezi dume kwamba tayari imeshaanza kuonyesha dalili nzuri, lakini ili iweze kupita kuna taratibu zake, kuna protocol zake, fanya clinical trial na nini. Nilisikia mlisema mmejaribu tayari kwenye panya na inafanya vizuri. Sasa umri wa Tanzania kuishi unaongezeka, na kadri umri unavyoongezeka watu wengi wanakutana na kansa huko mbele, sababu ukifa mapema ile kansa iko mbele na kusubiri wewe umeshatangulia. Unaweza ukadhani nchi haina kansa, lakini the longer we live the more likely kwamba tutakutana na hayo mambo. Na nimeona Dr. Kisenge ulivyokuwa na present hapa, niliona tu kadri age inavyokwenda kansa inaongezeka ambayo inachukua watu, na tezi dume ni kati ya kansa hizo ambazo zimeongezeka. Sasa kwa utafiti mnaofanya kwenye ile dawa, narudia tena kusema hadharani, mleteni pendekezo, bajeti imeshapita, tutatafuta, tutashirikiana na wengine wote, tutatafuta resources, mkamilishe ili tujue moja. Maana dawa hizi zinazotoka kwa vyuo vikuu haiwezi kama kile kikombe. Kwa ile lazima ikamilike, iwe ni science, na science moja ya sifa science ni replicable, kwamba mwingine akifanya kile kile matokeo yanakuwa more or less yale yale.
Sio kwamba kikombe nikikupa mimi ndio utapona, lakini kikombe hiki hiki akikupa Mpoki huponi. Kwa maana hiyo, twende kwa kasi zaidi, twende kwa kasi zaidi na tushirikiane, tuwasaidie kazi nzuri mnayofanya kwa resources, ili tukikamilisha tutaokoa maisha ya watu wengi. Lakini sio kuokoa maisha ya watu wengi tu, ni biashara vile vile, kwa sababu pharmaceutical companies is a money making companies nchi za duniani huko. Lakini kwetu sisi tukiwahi mapema na tukaweza kuhakikisha kwamba kweli inafanya kazi vizuri, tukapata kibali, itabidi tuanze kuwa na haki yote atakayotumia dawa atakuja na fedha hizo tungependa zije chuo kikuu hiki. Waliogundua kama wapo wapate haki yao. Kuna miongozo alikuwa ananiambia wakili msomi ambaye ni mkuu wetu wa wilaya kwamba kuna utaratibu na miongozo, mambo yaende mbele. Umeona ile juice ambayo inamuonyesha dalili nzuri sana ya kupunguza ugonjwa wa shinikizo la damu, na yenyewe tungependa tafiti tusaidie kuweka msukumo ukamilike, na hilo penye nia pana njia. Kwa hata sasa hivi ukiniuliza tutapata wapi resources, siwezi kusema. Nachoweza kusema tuna nia na tutazipata kusaidia kusukuma utafiti huu. Na Vice Chancellor, kwa kazi nzuri mnayofanya, endelea kusimamia hizi tafiti, kwa sababu kazi kubwa ya chuo kikuu ni utafiti. Chuo kikuu ambacho kinafundisha tu bila utafiti ni high school tu, lakini kwa kufanya utafiti kwa kweli mna qualify kuwa ni chuo kikuu, na ndio maana ni chuo kikuu mahiri, na sio takwimu zangu, sio index yangu, ni chuo kikuu mahiri katika ukanda wetu hapa. Sasa mna nafasi ya kuwa chuo kikuu mahiri katika bara la Afrika na zaidi. Kwa hiyo ni ahadi yetu ya wizara, leteni haya mambo ya utafiti ambayo mnaenda nayo ili tuweze kuongeza resources, ongezeni nguvu ili tuweze kukamilisha mapema ili kuweza kuokoa maisha ya watu. Sisi tutaendelea kama serikali kutoa msukumo mkubwa katika mambo ya sayansi, na wizarani tunakumbushana kila siku. Mheshimiwa Rais ametupa majukumu ya kuwa na mambo ya elimu, mambo ya sayansi na teknolojia ambayo ina embed ubunifu humo ndani, na hatutaki tujikute tumekaa upande mmoja tu tukasahau sayansi na teknolojia. Kwa hiyo kile kitita cha milioni 50 50 bado kipo, na mnaoshinda wengi mnatoka MUHAS, na naamini tutajitahidi kukiongeza, kwa sababu nyie hamwezi kufanya utafiti mtu mmoja tu kakamilika, kwa sababu mnashirikiana wengi ili kila mmoja aone amebeba kitu cha maana. Tutatafuta namna ya kuongeza kile kitita. Samia Scholarship inaendelea, na hiyo nimeambiwa kwa furaha kubwa kwamba wanafunzi waliopata Samia Scholarship walioingia Triple A students wanafanya vizuri sana hapa MUHAS. Tunafurahi, tunajivunia. Tumeongeza Samia Scholarship Extended katika direction mbili. Moja, mambo ya nuclear ambayo na nyie katika afya mnahitaji. Kwenye hii tunapeleka watu kusoma katika nafasi za masters. Tumeshapeleka watu watano masters full funded by the government of Tanzania kwenda kusoma nje, tulete ujuzi hapa. Fursa hiyo inaweza ikatumika vile vile na chuo hiki cha MUHAS kwa wale maeneo ambayo mnahitaji kwenda kusoma. Priority ya kwanza tumesema ni watumishi wa Tume ya Nguvu za Atomi. Ya pili ni wahadhiri wa vyuo vikuu. Ya tatu ni Mtanzania yeyote bila kujali anafanya kazi wapi, mradi ni raia wa Tanzania, akasome, aongeze ujuzi, kuongeza umahiri wa Watanzania wetu. Kwa hiyo nafasi hiyo bado ipo kwenu, lakini Samia Scholarship Extended imeongezwa katika dimension nyingine, katika masuala ya data science, masuala ya machine learning, Internet of Things, blockchain, akili unde, artificial intelligence. Na hii tunapeleka watu katika level mbili. Kwenye masters tutawapeleka kwenda kusoma Nelson Mandela African Institute of Science and Technology na Indian Institute of Technology Kampasi ya Zanzibar. Kule tutawapeleka kwa masters, nafasi zitakuwa limited. Kwa fedha tulizotenga about 30% tutawapeleka kule. Lakini kwa mara ya kwanza tunapeleka vijana wa form 6 nje kwenda kusoma mambo haya ya sayansi ambayo ni muhimu vile vile sana katika masuala ya afya. Na tutafanya nini? Na hivyo mjue chuo hiki mnaweza mkawa mnawadaka wakitoka kule au mkawa recruit baada ya kuona performance yao wanaosoma kule. Hawa wanafunzi wanaosoma masters sasa hivi wanasoma, walifanya mtihani wa form 6 sasa hivi, matokeo yatakapotoka tunaorodhesha wote walio qualify kupata Samia Scholarship. Maana yake ni watu waliosoma masomo ya sayansi na wakafaulu vizuri. Tu huwa tunaorodhesha alafu tunasema aliyo tayari kuendelea na masomo ya sayansi vyuo vikuu asonge mbele, tuingie mkataba tumsomeshe. Samia Scholarship ya kawaida unasoma ndani ya vyuo vikuu vya ndani, lakini kwa Samia Scholarship Extended katika data science tutakupeleka nje. Kwa watakaopenda kwenda kusoma nje, wakishajitokeza tuta shortlist on merit. Alifaulu zaidi anakuwa wa kwanza, hivyo hivyo. Pengine tutachukua takriban wanafunzi 100 kwa mwaka huu. Tutawapeleka wapi? Cha kwanza kabisa tunawapeleka kambini pale Nelson Mandela African Institute of Science and Technology. Watakaa pale kwa takriban miezi 10. Watafundishwa digital literacy, kwa sababu unaweza kuwa na triple A form 6 hujawahi kushika kompyuta ukafanya chochote. Watakuwa introduced kwenye mambo ya computer, statistics, data science, watakuwa equipped, watakuwa exposed kidogo the possible shocks ukitoka nje ya Tanzania kwenda kuishi huko. Watafundishwa na uzalendo vile vile. Kumbuka nchi hii, nchi ya Mkwawa, nchi ya Julius Nyerere na Karume, ni nchi yako, ndio nyumbani kwako. Kasome huko kama tulivyoambiwa na vitabu vya dini, mshike elimu au nenda mpaka China kapate elimu. Tutawaandaa psychologically kwenda kuishi nje na tutawapeleka kwa batches. Hatutapeleka mtoto mdogo aliyemaliza form 6 mwenyewe chuo kikuu nje, anaweza akapata shock akashindwa kucope. Tutapeleka kama 10, wanaenda na with a community of Tanzanians. Fedha tulizonazo tutazitumia kuwapeleka, lakini tuna scholarship ambazo Watanzania hawawezi kuzichukua, na wanaozichukua ni wale waliosoma international schools tu, yaani watoto wa maprofesa, middle income class wenye uwezo. Wengi wamesoma international schools, wanaingia kwenye kompyuta wana apply. Lakini ukienda huko nje, ukienda Saudi Arabia, wanakuambia mna nafasi zaidi ya ngapi ziko? 120 za kusoma chuo kikuu, kati ya vyuo vikuu bora kabisa. Watanzania wanaoenda pale hata 20% si kama wanafika. Nafasi ziko pale za kuchukua, hatuzichukui. Kwa hiyo hawa tutakapoandaa, sisi tunaongea na serikali ya Saudi Arabia, zile nafasi zetu hizi, lakini zote ziende kwenye data science, ziende basi kwenye computer science, ziende katika related field, tutawapeleka kule. Hiyo ni Samia Scholarship Extended, ikienda kule fedha zinazotumika za Saudi Arabia. Kuna sehemu chungu mzima tuna scholarship kama hizo hatuzichukui. Tuna scholarship za Romania. Amenipigia juzi balozi wetu, mkurugenzi wa Europe, anaambia bwana, maombi yale walioleta wataka madini na cyber security. Nimwambia naomba mwambie balozi wa Romania, moja, wote waende kwenye cyber security number 1. Tunaomba nafasi zote ili we have to dictate what we want to go and learn. Tunapewa scholarship lakini tunataka tuamue tunapeleka watu kwenda kusoma nini. Kwa hiyo tunataka waende kule. Kule ni full funded scholarship except lazima ujilipie kwenda air ticket kwenda na kurudi. Na kuna watu wamekosa kwa sababu ya kukosa nauli tu. Sasa fedha zipo, they are budgeted for. Tumeomba waongeze deadline, tutawapeleka kule kusoma cyber security. Kwa hiyo zile scholarship ambazo zina exist kwa Tanzania ambazo hatujaweza kuzichukua na kuzitumia, tutazitumia hizo kwanza. Halafu vile vile tuna mobilize wadau mbalimbali ili kuwapeleka watu wengine. Kwa mfano kama sikosei, University of Glasgow wanasema leteni watu wasome hapa, hakuna school, hakuna fees. Wewe utawapa stipend ya kuishi na gharama nyingine. Nchi za Scandinavia hazitozi ada ya kusoma vyuo vikuu. We can always take our people there to study na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo sasa hivi tunataka kuongeza uwekezaji kwenye science, na tunaanzia na hiyo science ya mambo ya akili unde.
Kwa sababu mazungumzo yanayokwenda huko nimekuwa kama zogo. Ni hatari sana, ni fursa kubwa, ni changamoto kubwa sana, ni matumaini makubwa sana yako hiyo kila ukisikiliza. Kwa hiyo lakini ili iweze kuwa fursa kwetu lazima tujiandae na lazima tufundishe watu wetu. Na tutapenda zaidi kuwapeleka katika nchi ambazo watakisoma kule watapata fursa ya kufanya kazi kwenye makampuni makubwa wakati wanasoma. Apprenticeship. Kwa hiyo Dublin tunapalenga, na pengine huenda tukaondoka mimi na watu wa mipango kwenda kule kuexplore scholarship ambazo zinaenda huko. Sasa hao tutakaowapeleka, tunawapeleka clean, hawana ajira, hawana nini, watasoma kule nje. Lakini nafasi ya vyuo vikuu kuangalia na kufuatilia performance yao. Sasa tutakuwa tunapata record ya performance zao. Ukiona na perform vizuri, tunawadaka mle mle warudi waje wafanye kazi hapa. Wakienda kufanya kazi kwa muda wa kupata uzoefu huko nje, mimi sidhani kama itakuwa ni shida, lakini kazi yetu kubwa ni kuongeza Watanzania wanaosoma nje. Na hili liko katika ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kasome ilani hii ambayo inatekelezwa mpaka mwaka huu. Imesema ilani ya Chama cha Mapinduzi, serikali, na unajua kwa nini nakumbuka ya maneno Mpoki. You know where they came from. Serikali itapeleka vijana wa Kitanzania kwenda nje kwenye vyuo bora kabisa kusoma maeneo ya sayansi, uhandisi, teknolojia na elimu tiba. Kwa hiyo tunatekeleza yale ambayo wakati serikali hii iliyo madarakani inaomba kura ilitaka kufanya hivyo. Tutaendelea kuongeza fedha kwa ajili ya tafiti na tutajitahidi sana kuwa karibu na vyuo kuencourage kwamba tuendelee kufanya utafiti. Sasa hayo mengine yote nimeongeza kusema kwa sababu nikiwa hapa najivunia chuo kikuu kinachoongoza kwa utafiti hapa Tanzania. Very, very, very proud of MUHAS. Na vyuo vingine tutavihimiza viendelee kufanya hivyo ili tuweze kuwa na vyuo vikuu mahiri zaidi dunia. Nawapongeza sana kwa jinsi ambavyo naona mmeshajipanga hapa kwa tiba. Na haya mambo pengine mlikuwa mnanieleza, ningependa tengeneze documentary watu wa Tanzania waone. Kwa sababu mimi naongea watasikiliza hapa, lakini ningependa documentary. Wale walikuwa wanatueleza, angalia hapa, mtu tunaweza tukamfanyia operation ya moyo bila kumpasua. Tunafanya nini? Kinafanyika hapa Tanzania. Tayari kinafanyika kwa ndugu yangu Dr. Peter, si ndio bwana? Tayari inafanyika na most people don't know about this. Na hapa mnataka kuendelea kufanya yale yale kwa sababu kwa kweli serikali inawekeza vizuri. Kwa hiyo kwa kweli nimeanza kusema leo ni siku ya furaha sana. Nitakuja kuwachosha bure tu. Maana naweza kaongea ongea ongea. Na kwa hiyo kwa kweli naomba nitoe shukrani za dhati vile vile kwa Benki ya Maendeleo ya Afrika na Jumuiya ya Afrika Mashariki, kwa sababu kwa pamoja kufikia mahali ambapo tumekuwa na kituo hiki na kukubaliana kwenda awamu ya pili, na vile vile kwa hivyo vituo vingine vya umahiri vinavyoongezwa Tanzania. Hivi vituo vya umahiri vya pili hivi niseme hili, ngoja nilisema, watu wengi wanasemaga Watanzania wavivu, Watanzania waongee Kiingereza, Watanzania, ngoja nitoe na miwani kabisa. Nimeona documents zimeandaliwa na Benjamin Mkapa na hapa MUHAS, perfectly written, Kiingereza murwa, na nimeona utetezi unafanywa na vijana maprofesa hapa kwenye vikao mpaka watu wanagwaya. Kuna watu walitaka kuzuia, jamani, Tanzania inapata vituo vingi kwa sababu watu wameandaa mapendekezo, na yale mapendekezo yaandaliwi hivi hivi, yanaandikwa kwa kitaalamu. Hii ni kazi nzuri imefanywa na wataalamu, na hapa MUHAS kwa kweli nawatolea saluti, nawapiga saluti kabisa kwa kazi nzuri mlioifanya hiyo. Kwa watu wanaodhani kwamba maprofesa wetu wadhani kwamba hii kuna tumewekeza wamewekeza na wana uwezo, that's fine, that's a different matter. Lakini kwenye yale yanayomhusu profesa, they are doing very well, very proud. Na nyie kwa kweli mnaongoza, na mama profesa vijana na wanafanya vizuri sana, hongereni sana. Kwa hiyo nawashukuru na kuwapongeza sana kwa kuandaa hayo maandiko mengine mawili, nyie na watu wa Benjamin Mkapa na UDOM, ambao tumepata vituo vingine viwili. Tutakuwa na vituo vingapi? Vitatu. Katika Jumuiya ya Afrika Mashariki nchi gani nyingine na vituo vitatu? Ipo? Ipo? Hamna. Na tutazidi kusonga mbele. Naweza nikapiga oye hapa. Vile vile naomba nitoe shukrani za dhati sana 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 Abbott, na naomba usimame tu Profesa Sawe kwa kazi kubwa mnayofanya kushirikiana na sisi. Na wewe nimenong'onezwa, wewe na Juma mmesoma pamoja, alikuwa anaambiwa maprofesa safi, yani ukitaka kujua hapa kuna vijana ni nyie. Sasa nikimwona Sawe namuona kama yuko anaingia ndio anafanya masters, lakini profesa wa medicine. Lakini Abbott inafanya vizuri. Naomba salamu zetu ziende kwa Rais wa Abbott Melissa, na kama ulivyosema akija hapa nitajitahidi tukutane, tuongee, nitoe shukrani kwa niaba ya serikali kwa kazi nzuri wanayofanya kwa afya na elimu. Sasa afya na elimu vimekutana, kwa hiyo naweza kuzungumzia kwa kujivuna kwamba kazi nzuri. Na Abbott wanatujengea shule ya amali kule Tanga, inaenda vizuri sana. Ndio tulianza kufahamiana na Profesa Sawe. Kwa hiyo tunashukuru sasa sana. Basi nitaendelea kuongea na kuongea na kuongea, lakini nadhani cha muhimu sasa ni kwa heshima kubwa sasa kwangu mimi kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutamka rasmi kuwa, na nimeambiwa kuna sijui kitufe cha kubonyeza, lakini nitamke kwanza maneno kwa awamu ya pili ya mradi wa kituo cha umahiri wa sayansi ya magonjwa ya moyo na mishipa ya damu hapa MUHAS Mloganzila imezinduliwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.